Karibu tuendelee kuandika alama kwa Watanzania wenzetu ambao wameacha historia na wanaendelea kuandika historia kupitia tasnia yetu ya filamu nchini Tanzania. Wale ambao wamefanya vizuri, wale ambao wanaendelea kufanya vizuri na wale ambao walifanya vizuri na kuiweka tasnia yetu ya filamu katika sura ambayo tunaitazama sasa hivi, tunajivunia nayo na tunatembea kifua mbele, basi hapa ndiyo mahala pake. Siku hii ya leo tunaye kijana wa Kitanzania, mwanasiasa, msanii, mfanya biashara ya madini ambaye historia yake katika ulimwengu au uso wa filamu nchini Tanzania iliandikwa toka mwaka 1997. Aliyafanya mengi sana, akajizolea umaarufu mkubwa sana. Lakini katika hayo aliyoyafanya, alikuwa pia ni mwalimu mzuri sana kwa wasanii wengi sana ambao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, wanatazamwa kwa jicho la kipekee na wameiletea sifa Tanzania kupitia tasnia yetu ya filamu. Lakini si hayo tu, lakini amekuwa akiwapika viongozi wengi sana au directors ambao pia wamekuwa wakiongoza kazi za filamu ikiwa ni pamoja na tamthilia pamoja na movies. Ni nani huyu kijana anaingia katika alama siku ya leo? Amefanya nini na kwa nini anastahili kuingia katika kipindi hiki cha Alama? Hebu tupate kumfahamu huyu hapa, na siye mwingine bali ni Single Mtambalike. Historia yake ilianzia hapa.
Jina lake lilianza kuangaza katika ulimwengu wa sanaa tangu enzi za michezo ya jukwaani. Single Mohamed Jumanne Mtambalike, maarufu kwa jina la kisanii kama Richi Richi, alizaliwa tarehe 5 Oktoba 1972 mjini Dar es Salaam, akiwa na asili ya kabila la Wasukuma kutoka Mwanza. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, ambapo alihitimu mwaka 1986 na kisha akaendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Al Haramain iliyopo pia Dar es Salaam, ambapo alihitimu mwaka 1997. Mara tu alipomaliza elimu yake ya sekondari, alikuwa na ndoto kubwa ya kuishi nchini Marekani, ndoto iliyochukua kipaumbele katika maisha yake. Lakini bila kuwa na mipango thabiti, alianza kupata msukumo mpya, sanaa ya maigizo. Mwaka huo huo akaingia katika ulimwengu wa uigizaji kupitia kikundi cha 4 for You, akishirikiana na wasanii kama Raymond Allen Mwandemele maarufu kama Bishanga Bashaija, Anna Constantine aliyekuwa akijulikana kama Waridi na Tekla Mgaya aliyejulikana zaidi kwa jina la Aisha, ambapo mchezo wake wa kwanza kuigiza uliitwa Fumanizi, uliokuwa ukionyeshwa kupitia kituo cha television cha ITV. Na hapo ndipo jina lake la Richi Richi lilipoanza kusikika kwa wino mzito katika tasnia ya filamu nchini. Baada ya miaka miwili tu, yaani mwaka 1999, Richi Richi na wenzake Bishanga, Aisha na Waridi waliamua kubadilisha jina la kikundi chao kutoka 4 for You na kuwa Nyota Ensemble. Kikundi hiki kilianza kushirikisha vipaji vipya katika sanaa ya uigizaji, akiwemo Jacob Steven yaani JB, Mona Lisa, Natasha na Keti Rupia. Michezo mingi ya maigizo ilitengenezwa kupitia kikundi hiki, na miongoni mwa michezo iliyojizolea umaarufu ilikuwa ni pamoja na mchezo wa Mnyonge Mnyongeni. Licha ya Nyota Ensemble kuwa tishio kipindi hicho kutokana na michezo yake mingi kujizolea umaarufu nchini, mwaka 2000 kundi hili lilisambaratika na kuzaliwa kundi lingine lililoanzishwa na Single Mtambalike na kulipa jina la Nyota Academia. Kundi hili liliundwa na wasanii zaidi ya 30 huku likiwaleta pamoja wasanii kama Vincent Kigosi maarufu kama Ray, marehemu George Tyson, Lomole Matovola anayejulikana kwa sasa kama Kobisi wa Mzee Kikala, Abiola, Abdallah Kombora, Mjomba Fujo, Mark Regan kwa maana ya Kipara, Simon Mwakifamba na wengine wengi. Kundi hili lilijikita zaidi katika michezo ya jukwaani ambapo maigizo mengi yalitoka kwenye vitabu. Miongoni mwa vitabu walivyovitumia ni pamoja na Zawadi ya Ushindi, Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe Na Government Inspector. Michezo hii ya stejini ilikuwa ikionyeshwa katika shule na vyuo mbalimbali. Baada ya miaka miwili, ugumu ndani ya kundi hilo ukawanasa tena, lakini bado Richi Richi hakuchoka. Alipata nguvu mpya na kuanzisha kundi jingine, mara hii ni Kamanda Family, ambalo lilitambulika kwa kutoa nafasi kwa wasanii wengi walioiweka Bongo Movie kwenye ramani mpya ya filamu nchini. Ni kupitia kundi hili Richi Richi aliwaibua wasanii kama Isa Musa ama Cloud, Shija, Ahmed Olotu kwa maana ya Mzee Chillo, John Kalage, Hashim Kambi, Haji Adam ama Baba Haji, John Lister pamoja na wengine. Wasanii wengine waliopita katika mikono yake ni pamoja na Rose Ndauka, Godliver Gordian na Wanda Sadam, marehemu Fred Kiruswa na wengine wengi. Licha ya umahiri mkubwa aliyoonyesha katika uigizaji, Single Mtambalike pia ni mwandishi mwenye ujuzi wa kipekee wa miswada na mwongozaji wa filamu ambaye tasnia ya filamu nchini inajivunia kwa sasa. Miongoni mwa filamu alizoziongoza kwa umahiri mkubwa ni pamoja na filamu ya Swahiba, hii ikiwa ni filamu yake ya kwanza kuiongoza, zikifuatiwa na filamu nyingine za Kitendawili, Queen of Masai, Mtaani Kwetu, Gentleman, Mahabuba, Skendo, Solemba, Stranger, Chaguo Langu, Safari, Kimya, Lerato na Likizo Hii. Miongoni mwa filamu alizowahi kucheza ni pamoja na Perfect Man na Zawadi ya Birthday, Jessica, Agano la Urithi, Kwa Heshima ya Penzi, Kopi, Kindergarten na nyinginezo. Kupitia chaneli ya sinema zetu ya Azam TV, amedumu kuwa kiongozi katika tamthilia za television kama Single Mama, Jeraha na Mawio, alikoonyesha uwezo wake wa kuzungumza na hadhara na kuleta hisia zenye kukonga nyoyo za mashabiki wake. Maisha yake binafsi yanafanana na hadithi yenye upendo mkubwa. Ni mume wa mke mmoja aliyefunga ndoa mwaka 1999 na ni baba wa watoto wawili wa kike na kiume. Ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto wanne wa marehemu Mohamed Jumanne Mtambalike na Bi Mwanaisha Omar Singo. Anapendelea sana kusafiri, kuangalia sinema, kucheza na kusikiliza muziki, lakini pia ni shabiki mkubwa wa timu za soka za Yanga, Liverpool ya Uingereza na Real Madrid ya Hispania. Katika maeneo ya uongozi, Richi Richi ameonyesha uwezo mkubwa, kwani alihudumu kama diwani wa kata ya Mbweni mjini Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, jimbo la Kawe, mkoa wa Dar es Salaam, kupitia Chama cha Mapinduzi CCM toka mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Lakini pia ni mjumbe wa bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA tangu mwaka 2016 mpaka mwaka huu 2025. Malengo yake makuu ni kuwa mwandaaji na mwongozaji mahiri wa filamu na baba mwenye thamani kwa familia yake. Single Mohamed Mtambalike ama Richi Richi ni mfano wa kuigwa katika maisha, sanaa, uongozi na uaminifu kwa ndoto zake. Kutoka katika fikra za kuzamia ughaibuni hadi kuwa msanii mkubwa na maarufu, kiongozi mashuhuri wa siasa, mfanya biashara na baba bora wa familia, hakika anaziishi ndoto zake kwa kila hatua anayoichukua. Kila mwanzo ulikuwa ndoto na sasa ni mafanikio yaliyotiwa saini ya ubunifu na moyo.
Huyo ndiye Single Mtambalike ambaye historia yake haichoshi kusikiliza, kutazama na inavutia kweli kweli. Kila wakati unatamani uendelee kusikiliza tu tena na tena na tena. Lakini usitie hofu kwa sababu niko naye hapa studio, na hapana shaka ulikuwa na mambo mengi sana ambayo ulikuwa unajiuliza na pengine ungependa uyasikie kutoka kwake. Sasa yuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo unatamani kuyafahamu, kwa sababu mengi hayajaandikwa, anayo yeye, na kupitia hapa utayafahamu na utajua kabisa kwamba kweli Single Mtambalike anastahili kuwa alama ya Tanzania. Karibu sana Single Mtambalike.
Asante sana.
Kwa nini wasanii wengi sana kila unapowaulizia safari yao, walitoka wapi mpaka wamepata umaarufu huo, mpaka wamepata ukubwa katika sanaa, tasnia yetu ya filamu kwa namna hiyo, asilimia kubwa sana Lazima wamtaje Single Mtambalike.
Mimi kwanza labda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Manake unapofanya kazi na watu alafu kutaja kwa uzuri ni raha kidogo. Yeah, naishukuru Mungu kwa hilo. Lakini pili tu niseme kwamba labda ni jinsi tulivyoishi kwa pamoja vizuri, tulivyoshirikiana nao, kitu ambacho kinawafanya wanikumbuke na waendelee kunitaja kwa mazuri.
Okay. Ni nani haswa aliyekushawishi na ukajikuta umekwisha ingia kwenye sanaa kupitia kikundi cha 4 for You na hatimaye baadaye ikawa Nyota Ensemble?
Yep. Ndio.
Manake huko ndiko ambako Single Mtambalike alijulikana haswa kwa ukubwa wake na hadhira ya Tanzania.
Kuna mtu mmoja kwanza niseme namshukuru sana na nimekuwa nikisema sana. Anaitwa Raymond Allen Mwandemele aka Bishanga Bashaija Rutambu kama rogo.
Bishanga Bashaija.
Chuma hicho.
Chuma hicho kilichopotea hata hatujui kiko wapi sasa hivi.
Chuma bwana kimebadilisha tufani, lakini chuma kimetuachia maswali mengi kwenye industry. Yeah. Yule bwana ndio aloniingiza mimi. Yeah.
Ilikuwaje?
Bishanga alikuwa ni rafiki yangu wa kawaida wa mtaani. Mimi nilikuwa niko hapa La Charles kwa nyuma, yeye alikuwa pale ng'ambo Mwenge kijijini, mapambano pale kwa nyuma. Yes, lakini yeye pia nilitambulishwa na rafiki yangu kipenzi alikuwa anaitwa Kelly Mwakasisi. Yeah, tulikuwa naye, tukutana naye bandari, tukawa mabest. Lakini mimi ndivyo acha kule bandarini nikawa mtaani huko, yani mimi nina njaa kali.
Kwa ulikuwa unafanya kazi bandari?
Na njaa kali mimi ndugu yangu. Basi nikawa mtaani nasubiri mambo yangu fulani nilikuwa nimesha set. Wakati niko mtaani tulikuwa na magari pale nyumbani hayako vizuri kidogo, na mimi mfuko umetoboka, nimekataa kazi. Ndio nikamuomba rafiki yangu Kelly akanisaidia kitu fulani kama spare, lakini sasa je, fundi ndio nikatambulishwa kwa Raymond Allen Bishanga Bashaija Rutambo Kamara.
Ni nani? Alikuwa fundi wa magari.
Yeah, ni mtaalamu fundi wa magari kabisa yule bwana.
Okay.
Ndio kuletwa kwangu kijana mwenzangu, amenipita miaka kadhaa tu, lakini age tulikuwa tuna we have something in common.
Naenda hivi.
Kwa hiyo tukawa tunasaidiana, yeye ni fundi, mimi saidia fundi, tukawasha gari, hela mafuta hatuna, tunamuombaomba huyo huyo Kelly tena, maisha yanakwenda. Mimi na Bishanga tukawa marafiki wakubwa sana. Yes. Sasa mwenzangu yeye alikuwa ameanza na Aisha Waridi pamoja na yeye mwenyewe. Tulikuwa kuna kijana mmoja fundi na yeye aliacha tu roho na nyuma, alikuwa anaitwa Makusalo. Makusalo aliacha kuigiza mpaka kuna gap pale katika kile kipindi. Wakawa wameomba kutafuta mtu mwingine, ndio Bishanga kahangaika, hakuniwazia kwa sababu aliniona kabisa huko sio. Lakini later on akaniambia, kaka, naomba unisaidie.
Siko wewe mambo yako mengine kabisa.
Nilikataa, nilikataa, nilikataa sana. Basi hakusita, akarudi tena na tena. Lakini kutokana na familia zetu wakati tunaishi kipindi kile, ukionekana kwenye maigizo huko unaona ni wale failures ambao walishindwa maisha. Tena vijana itabidi hapa saa nyingine tulie sisi tuliotoka huko na kupambania game, alafu vijana wanapata kwa ulaini, alafu wanatudharau, inakatisha tamaa sana.
Sana, ni kweli.
Basi nikawa najiuliza nikiigiza mimi itakuwaje, na ndo na mipango yangu siku zile nilikuwa naenda zangu nataka kwenda Marekani. Na kwangu alitangulia akashanifanyia mipango, nataka kwenda Marekani na mimi sasa.
Hapo Marekani unaiona, yani ukikaa unaiona hii hapa.
Hii hapa. Hii hapa, alafu mtu akwambia ndio kaigize. Basi nikawa mkatalia, nikaona sasa kwa sababu ni besti, nafanyaje mimi ili kumtoa kabisa. Nikamchanganisha na shangazi yangu ambaye pia alikuwa ni rafiki yake. Nikalisema lile mbele ya shangazi ili iwe ngumu kwake, asije akaona nimemtoa nje. Basi shangazi akanikubalia tu, ilikuwa rahisi kwake.
Haukutegemea.
Akaniambia naye atasapoti, sijui ni kwa sababu ataulizwa na familia, umemwachia mtoto kuingia huko kwenye mambo ya kina nini nani hayo.
Ulitegemea shangazi atakataa. Mambo ya kihunihuni tu hayo yasiyokuwa na tija.
Umeona, shangazi Asia namkumbuka sana, namshukuru sana shangazi yangu. Shangazi akasema, bwana nenda, unaweza kuwa kama Fresh Prince. Mtihani wa pili kwa girlfriend sasa.
Girlfriend wako.
Girlfriend, hata kaka yangu JB alikutana na kigongo kama hicho.
Okay.
Yeah. Basi ikawa Ikawa sasa namwambiaje girlfriend akiniona sintaachika mimi.
Unaigiza na hauwezi kwenda kuigiza bila kumwambia.
Unaweza ukaigiza lakini si atakuona, na akikuona atajiweka pembeni, hata ndo wale wale.
Atakuona kwenye TV. Mm. Mm.
Na girlfriend wangu naye ndo yes no yes no.
Mm, mami and daddy.
Ndo ametoka huko, katoka high school mwenyewe, unajua hizo somi mambo ya kwenye lokoloko things hizi, ikawa shida kidogo ya.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Sio mambo yake.
Nikaona sasa nijitengeneze, nikaomba date, tukatoka katika maneno maneno, nikachomekea.
Mm.
Akaniambia poa. Basi nikawa sina ujanja.
Haukutegemea.
Mwenyezi Mungu labda alikuwa ndio njia, wewe unataka kwenda Marekani, mwana pesa ziko huku, nenda wapi huko mbali.
Mm. Mm-hmm.
Basi nikarudi nikampa conditions Bishanga kwamba sawa, nitafanya na wewe, lakini kwa sababu mko katika deadline nisije mkakosa, nawapa plays tatu tu.
Mm. Okay.
Tucheza michezo mitatu, baada hapo endeleeni kutafuta mtu.
Ikiwa mwaka 97 hii.
Nakumbuka yale nikupatia Bishanga akanirusha, unajua ule jamaa maisha yake ndio yale yale. You know, oh, thank you bro, thank you.
Eh.
Akaninyanyua, akaninyanyua.
Eh.
Tukaingia sasa.
Eh.
Tukaenda kule nikutana na vyuma sasa, for the first time nakutana navyo. Kuna mtu anaitwa Waridi huyo.
Mm.
Nilipelekwa nyumbani kwake. Waridi unajua ni msafi sana.
Mm. Okay.
Ndo alivyo. Fika pale anafagia fagia nyumbani kwake pale msafi, anapiga deki. Yaani ukikanyaga ukiondoka atakufagia tena. Safi sana yule dada.
Yes.
Nimemkuta dada akanitizama juu chini. Yaani kama anamwambia Bishanga kwamba huyu umemletea huyu chekibobu huyu, umemtoa wapi huyu?
Kwa nini hukutoka? Maana uliwaambia unawapa plays tatu. Lakini ikafanyika ya kwanza, ya pili na ya tatu bado ukaendelea kusalia. Nini kilikufanya uendelee kusalia? Au maarufu sasa?
Yalikuwa mambo mawili. Cha kwanza kilikuwa ni delaying ya kule Marekani.
Marekani.
Lakini cha pili bwana, achana na TV bwana. Achana na TV. Unapita mtaani play ya kwanza ya pili watu wote wameshaiona. Unapita wewe si yule, si yule. Ustaa huu mbaya.
Ustaa mzuri.
Tena sisi ustaa tumekuta kule watu wote wanakuangalia nyinyi.
Ndio, hakuna mchezo mwingine wa kutazamwa, ni mmoja tu Tanzania nzima.
Basi hiyo kidogo. Huo huo. Basi nikaanza kunogewa, kunogewa, wapi sikuulizia chochote.
Mm.
Nikatulia Tanzania kwangu na maisha yakaendelea. Yeah. Labda tena nikwambie siri ambayo Watanzania wengi hawajui.
Mm.
Mimi ndo mwanzilishi wa modern drama.
Wow.
Nimemkuta Bishanga, Aisha na Waridi wanatengeneza vichekesho. Walianza Sumbi na Bocha, vichekesho.
Mm. Mm.
Aisha na Bishanga wakawa na vichekesho.
Mm. Mm.
Mimi ni mpya, nimeingia nikacheza plays zao mbili tatu hizo za mwisho kuchekesha.
Mm.
Lakini sasa mimi kuchekesha sio mzuri sana kwenye kuandika vichekesho.
Mm.
Nikawa sasa nina copy kwenye Fresh Prince nini vile vilikuwa ni kama vichekesho, lakini mwisho wa siku education.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale ndo tukabadilisha ikawa ni drama.
Mm-hmm.
Unacheza mpaka mwisho, huwezi kuwa kichekesho lakini utafundisha. Kwa hiyo kuibadilisha kutoka comedy kuwa modern drama, I was the first one in this country kabisa.
Mm. Kuwa serious drama, yes. Kwa wewe ni founder. Mimi naomba tu nikupigie makofi yako na nikupe maua yako.
Na kitu hicho hawajui watu.
Jambo kubwa sana. Mimi mwenyewe hapa ndio unaniambia. Nilikuwa sijui. Wenzako walipokeaje? Kwa sababu ulikuwa ni utamaduni mpya kabisa.
Automatically inakuja kwa sababu mwisho wa siku ukipeleka story ikienda ikiisha watu wao mwisho watajifunza.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa mwisho watu wanacheka, lakini sasa ikawa mwisho sasa watu wanafanya nini?
Wanajifunza.
Wanajifunza.
Mm.
Ikaenda vizuri, tukatoboa, tukaenda mpaka kesho kutwa.
Okay.
Sisi kuna watu wanaocheza comedy kama comedy kabisa, na kuna watu wanaocheza modern drama au wanacheza kawaida nani drama, lakini mwisho wa siku lazima mtu ajifunze.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Mimi nilikuwa noma ujue.
Okay.
Oh, nilikuwa noma, afu kipindi kile nilikuwa na akili nyingi, nilikuwa na nguvu, nilikuwa na material mengi sana.
Ulikuwa balaa
Kwa sababu unajua mimi nimezaliwa na kukulia Ilala.
mjini kwa wajanja wenyewe wa jiji hili.
Ehe. Yes, kabisa kabisa.
Aha.
Umeona kule Ndungu pale nimekwenda tu kwa bibi nimekaa sana, lakini kuzaliwa na kukulia Ilala Dar es Salaam Nilikuwa na material mengi sana ya ubunifu, story, yani tales nilikuwa nazo nyingi za kimjini mjini.
Mm. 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 Mm.
Umeona, afu nilikuwa tuna TV kwetu na mikanda ile, nilikuwa nikiangalia zile sinema, yani nikawa na material mengi sana.
Alafu ulitoka familia bora.
Kiasi, sio bora, kiasi ilikuwa yeah, tulikuwa tuna yes.
Si mlikuwa mnamiliki gari kipindi hicho, mna TV, mna nini, familia bora kipindi hicho.
Umeona, yes. Kwa hiyo nilikuwa na materials mengi mno.
Mengi.
Kwa hiyo kiubunifu tuna nini?
Kukawa unayatoa.
Tuna story, tunabuni pale haraka, twendeni hivyo, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa mimi nikawa tena msaada kwenye kutengeneza story.
Mm. Hongera sana. Sasa nini kiliua Nyota Ensemble?
Asante. Well, ni huwezi kusema sawa sawa.
Mm.
Mtu yote ukimuuliza hawezi kusema.
Mhm.
Lakini mimi Mungu amenijalia kuona na kutafakari sana.
Mm.
Nilitafakari kwamba ni ubinafsi tu.
Wenu ninyi viongozi.
Sisi wenyewe. Isingekufa.
Okay.
Ile timu ilikuwa nzuri, ukiangalia tatizo hulioni, umeona.
Mm. Mm.
Ukiangalia kwa sababu mimi nilipigwa kikumbo.
Mhm.
Nilipigwa kikumbo, lakini baadaye kwa utoto unaweza kudhania umeonewa, umeona kwa nini, lakini later on unatafakari, unaona sababu hasa ilikuwa ni nini. Kwa sababu yoyote ukimuuliza kati yetu ukitaka kuhojiwa hata kuwa na sababu ya msingi. Lakini mimi nilikuja nikajua baadaye kwamba ilikuwa ni ubinafsi tu.
Mm.
Ubinafsi na umimi ndio uliotuponza.
Ilikuwaje ukapigwa kikumbo? Kidogo tu na hamu ya kufahamu.
Well, niseme tu kwamba kikundi kilikuwa kikubwa. Kilikuwa kikubwa, baadaye tukataka kuboresha. Kuboresha ni kipindi kio kina watu wengi, kiende kidogo, plays ziwe ndefu, siwe cha kwanza na kuisha na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Ilitokea maoni hayo.
Mm.
Katika kurecruit mimi nikamleta kakaangu Jacob Steven JB.
Mhm. Aha.
Nikamchukua JB nikamwambia bwana twende. Naye alikuwa kama mimi hataki.
Mm, mm. Mm.
Basi nikafanikiwa kumleta JB, nikafanikiwa kumleta Yvonne Cherry, Mona Lisa na mama yake.
Mm. Mona Lisa.
Sasa shida inaanza hapo.
Mm?
Alipokuja JB alichana sana, alipiga njaa sana. Kwa sababu naye ametoka toka shule, ana material mengi nini, mtoto wa mjini, umeona.
Mm. Mm.
Yule kakulia Tanga na Dar es Salaam.
Mm. Tena Tanga alienda kusoma.
Wewe alienda kusoma Lakini unaposoma unakaa sana unakutana na wa huko, kwa sababu alikuwa hakai boarding, alikuwa anakaa nyumbani Raskazoni.
Mm. Okay. Mm.
Yule naye akawa na material na ujanja ujanja mwingi, akaperform.
Mm.
Umeona? Sasa kama mimi nilomleta JB, mimi naweza kumtoa JB asije kwa kikundi.
Kwa sababu labda ungehisi atakuovershadow, atakufunika.
JB kaja kaperform. Unapotoka mtaani unaambia ile bonge mmelipata wapi? Balaa. Ya jamaa anafanya vizuri sana. Sasa ningekuwa na kiroho cha hivi, nikiambia mlete unakanyagia.
Ah, ungemtolea mbali, ungesema hafai. Yes.
Umeelewa? Ndio point yangu ni ubinafsi.
Yes, naelewa sasa.
Ndio ulitumaliza. Umeona? Yule mngewambia yule demu mweusi umempata wapi yule?
Mm.
Yule Mona Lisa kilikuwa kibinti enzi hizo.
Mm, kizuri.
Kimisimisi. Naambia Mona Lisa umempata wapi? Yule demu sijui nini, umeona?
Mm.
Sasa kama unapenda maendeleo, unafurahi, unawapa mwenzako moyo.
Mm.
Ndio maana wananisifiaga sana hawa vijana niliokuwa nao.
Mm. Mm.
Unawapa moyo na unawasupport.
Mm.
That's what I did.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo. Lakini wenzetu wa upande mwingine wanataka kuwa wao tu, ndio shida.
Kwa hiyo kuwaleta kina Natasha Mamvi, Mona Lisa, JB, baadhi ya wenzako hawakupenda.
Nadhani mimi ninatafsiri hivyo, sisemi hivyo na wala siwasemei hivyo ndugu zangu.
Mm. Mm. Lakini tafsiri yako inakuambia kwamba
Tafsiri inakuja kwa nini? Kwa nini? Maana tulikuwa wote pale, sioni hilo tatizo.
walikufukuza
Mimi sikufukuzwa. Mimi nilitengwa. Unajua kuna kufukuzwa na kutengwa. Unaambiwa vipindi vimesimama, mmesimama wote. Kidogo anapigiwa simu, wenzako wanaenda shooting, wewe hukuitwa. Unashangaa kipindi kimeendelea. Kipindi kile bado kidogo nife.
kwa pressure.
Pesa nilikuwa napenda kuigiza.
Mm.
Nilikuwa napenda, yani kila maisha yangu mimi ni hapo. Ndio maana mara nyingi nawaambia Kanumba alifariki. Hakutakiwa kufariki.
Mm.
Loneliness, alipitia wakati mgumu. Rafiki yake asubuhi akitoka anaenda kwa wenzake wa kuigiza, wenzake wanamtenga.
Mm.
Sijui nini. Basi mimi nilipitia kipindi hicho kigumu sana. Niende wapi? Napenda kuigiza, Marekani nishaharibu, sina cha kufanya, familia ndio hiyo nani.
Mhm. Mhm.
Yani inakuwa sina pa kwenda na heng. Nilipata shida sana. Pale pangetokea kitu kidogo mimi ningeshaondoka.
Mm. Mm.
Lakini Mungu alinisimamia, tumekwenda, tumekwenda, tumekwenda mpaka nimerecover.
Mm.
Later on ndo nikatengeneza kikundi kingine Nyota Academia sasa. Na watengwa wenzangu ambao walifukuzwa enzi hizo, walifukuzwa George Tyson, George Otieno Okumu, walifukuzwa ITV and walikuwa macha mpika chipsi nani nani.
Sawa.
Nikatengeneza kikundi changu nikawa recruit wale, nikawa na Nyota Academia.
Academia.
Lakini sababu hasa ukiangalia kwa nini nyie mmegombana, unakuja kujua baadaye maybe kwa sababu ugomvi ulianza kwa kina dada hao. Sijui nani anaringa, nani anachelewa. Sasa wanafikiria mtu anatoka Yombo Dovya.
Kina Mona Lisa sasa kipindi hicho wanakaa Yombo Dovya.
Enzi hizo mabasi Dovya. Saa 2 asubuhi atakiwa ITV, akichelewa nusu saa shida. Wameshajiona mastaa sijui nini. Ndio baadaye sasa nakuja, unajua ukikaa unatafakari vitu unapata majibu kwamba nadhani ilikuwa watu walikuja na kasi ya ajabu, tukawaminyia. Na walivyominyiwa ni, lakini nashukuru Mungu mimi niliminyiwa lakini bado nipo
Yes. Na hapa tunazungumza na alama umeiweka kubwa sana.
na nafanya kazi ya.
Natamani kama tu kungekuwa na mijadala hii, uwepo wewe, awepo Waridi, awepo Bishanga.
Yes.
Aisha yuko nje ya nchi.
Yupo vizuri na anafanya vizuri.
Yuko nchini.
Yuko nani dadangu yule yupo Konyagi.
Okay.
Kilimanjaro Moshi hapo.
Okay, yuko Tanzania. Natamani tungekuwa na mjadala wa hawa watu tuzungumze. Nyinyi ndio waasisi wa hii sanaa, eh? Ilikuwaje ili tupate umzizi?
Ukiuliza huna majibu. Yaani mimi nikiangalia jibu langu moja tu ni ubinafsi. Lakini
Hamkujitendea haki.
sidhani kuna sababu nyingine, kwa sababu mimi niliambiwa wewe unawakumbatia sana, kwa sababu mimi nilikuwa kuna wakati nilipewa kitengo cha nidhamu. Watu wanapojibishana sijui nini afukuzwe, sijui nini afukuzwe. Mimi siko katika utamaduni huo. Mimi niko katika utamaduni mtu mwenye makosa ajirekebishe.
Wakufukuza.
That's me. Mimi sisikii kwanza na kuamini mpaka leo nawaambia wenzangu. Ukiniletea majungu mimi nakanyaga.
Safi sana.
Mimi sisikii na kuamini. Ni lazima nitafakari.
Ndio. Na unapenda kutoa nafasi nyingine kwa mtu aliyetenda makosa.
Exactly, yeah.
Basi sasa bado hadithi yetu ni nzuri sana na bado na maswali mengi sana kuhusiana na hawa wasanii ambao uliwa recruit au uliwaajiri Nyota Ensemble, wakafanya vizuri, baadaye ikatokea ukapigwa chini, wenzako wanaenda location kushuti, wewe uko nyumbani unaambiwa mchezo umesimama, kumbe mambo yanaendelea.
Yanaendelea.
Baadaye ukaja Nyota Academia ambako sasa nako kuna hadithi yake. Sasa nitarejea kwako na mtazamaji, hadithi ni nyingi sana, story ni nyingi kweli kweli. Watu wanazungumza mengi kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakiendelea wakati ule, wanazungumza mengi kuhusiana na historia ya miamba hii miwili. Hapa tunazungumzia Nyota Ensemble, huku tunazungumzia Kaole, lakini wengi pia wanazungumza mengi kuhusiana na Single Mtambalike almaarufu Richie Rich. Kwa sasa hebu twende mapumziko mafupi. Tukirejea hapa bado kuna mengi sana ambayo nitaendelea kukujuza kupitia mgeni wetu wa siku ya leo.